Tukianza moja kwa moja na kuelekeza kule Lavington kwa aliyekuwa waziri George Magoha. Kumbuka kwamba hii leo naelezwa kwamba waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amefika kule kufikisha rambirambi zake, na sasa naungana na mwenzangu Brian Mushiri atueleze ni yapi yanaendelea kwa sasa. Brian.
Asante sana Nuru, kama ulivyosema, tuko hapa katika mtaa wa Lavington jijini Nairobi. Ni siku ambayo tunazidi kumwomboleza yule ambaye alikuwa ni waziri wa elimu katika nchi hii katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Profesa George Magoha. Leo tumeona waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amefika hapa na alifika hapa mida ya saa 4 asubuhi hivi kuweza kukutana na familia hii ya Magoha, kuomboleza nao na pia kutuma rambirambi zake, pia kutuma jumbe la kuwapa motisha familia hii ambayo imekumbwa na jambo hili ambalo ni wingu nyeusi sana hapa katika nyumba hii yao, kupoteza kiongozi wao wa familia hii. Lakini pia dakika chache zilizopita, takriban tuseme dakika 30 hivi zilizopita, pia tuliwaona mawaziri Eliud Owalo yule wa mawasiliano na pia katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo wamefika hapa na kwa sasa wako ndani wanazungumza na familia hii ya Magoha, mjane wake Magoha, kijana wake Magoha ambaye ni kijana wake wa kipekee katika familia hii. Wako hapo ndani wanazungumza. Tunatarajia pia watatoka hapa nje waweze kuzungumza nasi na tuweze kujua ni yapi ambayo serikali imepanga kulingana na jambo hili la mwenda zake Profesa George Magoha. Lakini kama tu nikutajie tu kidogo ni kwamba msemaji wa familia hii ya Profesa Magoha, Julius Joan, ambaye pia alikuwa katibu wa Wizara ya Elimu wakati wa Magoha kuwa waziri, walitoa taarifa mbalimbali kuhusu safari ya mwisho ya mwenda zake Profesa George Magoha, na wamesema vitu kadhaa. Mwili wake Profesa Magoha utazunguka maeneo 7 hapa Nairobi na pia nyumbani kwake, ili kuwapa fursa wale ambao alishika maisha yao ama alikuwa keno kubwa sana katika maisha yao. Tukianza pengine nikutajie ni chuo kikuu cha University of Nairobi, chuo kikuu cha Nairobi. Mwili wake utaweza kufika hapo na pia mwili wake utapitishwa pale kwa tume ya madaktari nchini katika barabara ya Dennis Pritt. Pia mwili wake utafikishwa hapo na pia mwili wake utapelekwa katika ubalozi wa Nigeria. Itakumbukwa pia Profesa Magoha alikuwa na uhusiano mkubwa sana na ubalozi huu wa Nigeria. Pia mkewe Magoha ametoka Nigeria, nchi hiyo ya Nigeria. Kwa hivyo tunatarajia kuwa mwili wake pia utafikishwa hapo. Pia mwili huu pia utapelekwa katika shule ya msingi ya St George's, kisha itapelekwa katika tume ya mitihani nchini NEC, na pia mwili huu utafikishwa katika shule ya upili ya State House Girls na shule ya upili ya Starehe Boys High School. Hapo kesho tunatarajia kusikia kutoka kwa familia na kupitia kwa msemaji wa familia Julius Joan kutuambia kama wale ambao watu wote, watu wa umma, sisi raia wa kawaida tutaweza kuona mwili ule wa Magoha hapo kesho. Ni jambo ambalo bado tunatarajia kuelezwa na familia hii kupitia Julius Joan ambaye ni msemaji wa familia hii. Alafu sasa itakapofika Alhamisi kutakuwa na misa ya wafu katika kanisa Katoliki la Consolata pale Westlands. Hiyo ni siku ambayo pia Wakenya wataweza kujiunga na familia katika misa hiyo ya wafu katika kanisa lile la pale Westlands la Consolata. Alafu kufikia hapo sasa mwili wake utatoka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, utaelekea kule Township Primary School ama shule ya msingi ya Township katika kaunti ya Siaya, eneo ya la Yala. Alafu pia sasa mazishi yatafanyika Jumamosi, na tunatarajia bado tutafuatana moja kwa moja na jambo hili na msiba huu mpaka pale ambapo itafika tamati na kuwa tumemlaza waziri wetu, waziri tuliyempenda Profesa George Magoha siku ya Jumamosi kama inavyotarajiwa. Lakini Nuru, kwa sasa hakuna mengi mapya, pengine tumtarajie tu mawaziri hawa, waziri wa mawasiliano Eliud Owalo watakapotoka nje, na naona tayari kuna dalili zao kuanza kutoka nje hapa kuzungumza nasi sisi wanahabari, na pia katibu mkuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo pia ako hapa.
Kwa hivyo ni kutarajia tu kuzungumza, kuona kama watazungumza nasi sisi hapa wanahabari, kuweza kutuambia wizara zao ama mchango wao katika serikali hii tawala ya Kenya Kwanza ni upi na wanasemaje, na serikali hii itasimamaje na familia hii ya Profesa George Magoha. Pia itakumbukwa wiki mzima tumeona viongozi mbalimbali kutoka wiki iliyopita. Tumeona viongozi mbalimbali kufika hapa na wameweza kujiunga na familia hii na kuomboleza na familia hii ya Profesa George Magoha. Lakini Nuru, kwa sasa nirejeshe kwako studioni, pengine tutaweza kuzungumza na mawaziri hawa wawili ambao walikuwa hapa, alafu pia tutamsikiza Waziri Musalia Mudavadi ambaye pia alifika hapa asubuhi kumlimbukizia sifa profesa huyu, Profesa George Magoha. Nuru.